Lakini zamani sana walikuwa wanasema kama ulizaa msichana kama bado kwa nyumba mtoto, walikuwa wanakutafutia yule mwanaume, yule bibi yake alikufa kitambo, ndio unachukua huyo, ndio unasema huyu ndio bibi yangu.
Oh, ina maana wanatafuta mzee mjane.
Ya, ya, ndio unachukua huyo.
Ya? Sasa huo mzee mjane ndiye anamuoa huu msichana ambaye ana mtoto.
Ya, ya,
Na je, ikitokea kwamba mnajua baba mtoto ni fulani wa fulani na yeye hajakataa, sasa inakuwaje? Ama yule ambaye anakataliwa ndiye anakwenda kuolewa na huyu mzee mjane?
Yule amekataliwa.
Oh, ndiye anakwenda kuolewa na mzee mjane.
Eh.
Na yule ambaye
Lakini yule amekubali mtoto ni wake, anamchukua.
Anamchukua anaishi naye kama mke wake.
Ya, ya, atoke kwao aende kuona msichana kwao. Hapo ndio unajua kwanza sasa huyo bibi ulitafutiwa na wazazi au na shangazi yako au na mtu mwingine jirani mzuri, huyu ndio bibi mtakaa naye vizuri, kwa sababu walikuwa wanasema ni nyumba gani huyu mwanamke anatoka, hata ikiwa tu sehemu za mbali, lazima pa wakuulize ni ukoo gani huko, kwa sababu utaweza chukua mtu wa ukoo wako. Na hapo zamani watu walikuwa wanafuatilia mambo ya kuoa.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibu tena kwenye awamu ya pili nikiwa na mzee wangu. Kwenye awamu hii ningependa tu aweze kutusimulia masuala ya mahusiano yalivyokuwa kwenye kizazi chake na yalivyo kwenye kizazi hiki. Wajua, taratibu ya sisi wa Afrika ni unapompata mdada umependezwa naye, unampeleka kwa wazazi, akina jomba wanatembea pale, unasema kuna ua ambalo tumeliona limetupendeza. Kisha mikakati ya kuweza kuweka kupatiana mahari na kuweza kufunga ndoa kabisa kabisa inawekwa na mambo yanalainika, unakuwa na mke wako wa halali. Ila tuwaona siku hizi pia kuna zile ambazo tunaziita njoo tuishi, yani come we stay. Yani njia za mkato sana, na pia unapata pale watu washaanzisha familia kiasi cha kwamba unaanzaje kumdai mtu ambaye tayari ana watoto wawili, watatu, wanne na mtu wanaishi pamoja, unaanza vipi? So ndio masuala ambayo ningependa mzee atulainishie. Mzee wangu, nilivyowafafanulia watazamaji na hata wasikilizaji wetu, ni tofauti gani ambayo unaiona kwa ndoa ilivyokuwa mida ya ama niseme enzi zenu kwa kizazi chako na siku hizi?
Asante sana mtangazaji, ile swali unaniuliza ni swali mzuri. Zamani sisi kama tulikuwa nataka upate mke, ulikuwa unaenda kwa wazazi wako, wanaenda kwa wazazi wa yule mke unataka, wanaenda kuzungumza na hawa, anamwambia nimeshakuonea kijana pahali fulani, mi nataka huyu kijana achukue msichana yenu. Hawa wazazi wanakubaliana, wanasema utaambia huyu kijana au msichana aende kuona kijana kwao, au kijana atoke kwao aende kuona msichana kwao. Hapo ndio unajua kwanza sasa huyo bibi ulitafutiwa na wazazi au na shangazi yako au na mtu mwingine jirani mzuri, huyu ndio bibi mtakaa naye vizuri, kwa sababu walikuwa wanasema ni nyumba gani huyu mwanamke anatoka, hata ikiwa tu sehemu za mbali, lazima pa wakuulize ni ukoo gani huko, kwa sababu utaweza chukua mtu wa ukoo wako. Na hapo zamani watu walikuwa wanafuatilia mambo ya kuoa, kwa sababu siku hiyo ulikuwa unaenda unaangalia msichana, mnakubaliana na yeye, alafu wazazi wanasema kama mshamuona unakubali, unampenda, na anakuambia ye, napenda huyo msichana. Haya, wazazi wa msichana wanauliza msichana wao, unapenda huyu kijana? Ndio, nampenda. Sasa nyinyi wenyewe ndio kama mshasikizana, alafu atakwambia siku atakuja kutembelea kwenu, akuja aone kwenu. Akikuja ujue kwanza sasa huyo akikuja kwako kukuona, ujue sasa huyo atabaki. Kama ni mambo ya harusi, lazima Tena harusi kama mnataka kufunga ndoa kwa kanisa, muende, yani mnaenda kuona kwa wazazi, yani msichana, naye msichana akikubali akuja aone kwenu, tena atoke arudi kwao. Sasa mahari mtu atoe ng'ombe zake au na pesa anapeleka wapi kwa kina msichana. Siku ile harusi mtapanga harusi, siku mtaoana sasa, ndio huyo msichana atakuja nyumbani kwenu na harusi. Huwezi beba, yani huwezi kumbeba alafu ulete kama umeshakubali kuleta na harusi. Kama unakubali kuoa tu kienyeji, nyinyi wenyewe mnasikizana huko, anakuja nyumbani mnaoana. Siku hizi sasa vijana hawezi fanya hivyo.
Kabla tuingie kwa siku hizi, kuna vigezo fulani ambavyo umeweza kuvitaja. Taswira ambayo nimeipata ya kwanza ni kuna kule kwa mvulana kumuona msichana kapendezwa naye na kaja kueleza wazazi. Taswira ya pili ambayo nimeipata ni wazazi kuweza kumtafutia mwana wao msichana. So tuanze na ya kwanza hii ya wazazi kumtafutia mvulana msichana wa kuweza kuoa. Hiyo ilikuwa inafanyika vipi? Na je, msichana iwapo wazazi wamemweleza kuna mvulana fulani ambaye tunataka uweze kuolewa kwa familia yake, na ikawa labda msichana hapendezwi, ama kipindi kile msichana alikuwa kwa lazima tu afuate sheria ya wazazi, ilikuwa koje? Hebu tueleze, tuanze na hiki kigezo kwanza cha mvulana kutafutiwa msichana na wazazi.
Ya, asante sana. Hiyo swali ni mzuri. Msichana alikuwa anatafutiwa na watu wa ukoo wao, bwana au kijana, alikuwa tu anatakia aende huko wamwambie tumesha kuonea kijana, utakubali akuchukue? Kama atakubali atasema ndio, mwambie akuje nimuone. Ya akienda huko alafu azungumze naye amuone, atasema ndio nimekubali. Kama anakataa atasema wacha nitamwambia baadaye. Yaani nyinyi mnatoka huko mnakuja, alafu naambia yule mtu alikuwa anamtafutia, huyu msichana au huyu kijana hanipendezi au msichana hanipendezi, alafu unawacha tena wanakutafutia mwingine. Walikuwa tu wanafanya hivyo.
Kwa hivyo haikukuwa kulazimisha jinsi sisi tunavyodhania.
Yaani haikuwa kulazimisha, haikuwa kulazimisha hiyo. Saa ile utapata yule utachukua, kama mshakubaliana naye itakuwa vizuri.
Na ni vigezo vipi ambavyo mtu alikuwa anafuata haswa? Ni vigezo vipi ambavyo mtu alikuwa anafuata haswa ili waweze kusema tunakutafutia mwanamume au mwanamke kutoka kijiji fulani ama kutoka kwa familia fulani? Ni kipi wazazi walikuwa wanaangalia sana mpaka waseme yule ndo mvulana mzuri, sisi tunapendezwa, afanyeje, akuoe, ama yule ndo msichana mzuri ambaye sisi tungetamani ufanyeje, uweze kumuoa?
Hiyo ilikuwa wanaangalia tabia ya huyo msichana au tabia ya kijana. Tena wanaangalia kama ni mtu yuko na nguvu ya kulima au ya kufanya kazi. Hauwezi chukua mtu regarega namna hii. Alikuwa anaangalia yule msichana akikuja kwangu au akikuja kwa boma ya ndugu yangu huyu atakuwa mzuri.
Kwa hivyo nataka mtu ambaye ni mchapakazi, sio mtu ambaye ana uvivu ama amelegea kwa kiwango fulani.
Yeah. Tena mtu wa tabia mzuri anapata heshima, yani anaheshimiwa mahali alienda kuoleka. Ndio walikuwa anafuata hiyo kwanza. Na kwa kwingine zamani tena ulikuwa kama umeshapendezwa na msichana huko, wewe mwenyewe mnasikizana, mnakuja naye nyumbani.
Sasa hii ni kwa awamu ya pili. Sasa tuseme hiyo kwa kigezo cha pili sasa, pale ambapo wewe umemwona msichana fulani ukazungumza naye akakubali kwamba mimi kweli nimependezwa naye na kupenda, naweza taka kuwa mke wako, ama pia mimi nikubali utakuwa mume wangu.
Mume wangu, yeah.
So kutoka pale sasa ndio mvulana anakwenda kwa wazazi, anaeleza wazazi, nimepata msichana kutoka kwenye boma fulani fulani. Je, ilikuwa inafikia kipindi ambapo wazazi wanaweza kusema hapana, kwa hiyo familia hatutaki uoe huko, ingawaje mvulana naye amependa kweli?
Lakini wazazi wanamwambia hapana, sisi kwa hiyo familia hatutaki uoe huko.
Ndio ilikuwa inafanyikana hivyo. Kama mi mwenyewe nimeshapenda msichana, alafu wazazi wanakataa, mi nafuata ile amri ya wazazi, kwa sababu labda wazazi wanajua tabia ya hiyo boma, au wanajua mwenendo ya huyo msichana vile anatembea, au mwenendo ya wale wazazi wanafanya.
Mhm. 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 Mhm.
Huwezi kubali kama nimeshapata huyu msichana nichukue, wazazi na wao wanakataa na wewe uchukue, inakuwa vibaya. Hawakuwa wanataka.
Mhm.
Yaani wanasema tu wanakutafutia mahali pazuri, kwa sababu tuko na wengine wako wachawi au wanafanya nini au waliua mtu, ni hapo huwezi kubaliana na wazazi wako, watasema
Mhm. Huwezi ukapenda kwamba msichana wako ama mwanao aende kuolewa ama kuoa katika ile boma. Mhm.
Hawezi kubaliana na hiyo kwanza.
Na labda nikiuliza, enzi zenu, je, kulikuwa kunatokea visa vya mimba za mapema jinsi ilivyo sasa hivi? Unapata mtoto kwenye shule ya msingi, upili, yani kumpata msichana bikra inakuwa ni ngumu sana katika enzi zetu. Je, enzi zenu ilikuwako watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa walikuwa wanapatikana ama wakati huo haikuwa inafanyika? Na je, ikitokea kwamba kuna msichana ameweza kupata ujauzito na ingali bado hajakwenda kuolewa, ni taratibu gani ambazo mlikuwa mnafanya? Je, kulikuwa na tambiko za kufanya ama nini ilikuwa inafanyika?
Siku za zamani msichana akipatikana na mimba kama bado hajaoleka, hiyo ilikuwako, lakini walikuwa wanafuatilia zaidi sana, wanajua ulipata wapi hiyo mimba.
Mhm. Mhm.
Wakijua mahali ulipata mimba, wanaenda kuuliza hapo. Huyu msichana yetu anasema walikutana na kijana yenu akampatia mimba.
Mhm.
Kama wazazi wazuri wa huko, yani kijana kama wanakubali, wanasema mwambie wazae azae, akizaa mtoto kutachukua.
Mhm.
Au wengine wanakataa. Wakikataa, sasa wewe utafanya namna gani? Utavumilia tu, utakaa na huyo mjukuu yako.
Mhm.
Lakini zamani sana walikuwa wanasema kama ulizaa msichana kama bado kwa nyumba mtoto, walikuwa wanakutafutia yule mwanaume, yule bibi yake alikufa kitambo, ndio unachukua huyo, ndio unasema huyu ndio bibi yangu.
Mhm. Oh, ina maana wanatafuta mzee mjane, ya?
Ya, ndio unachukua huyo.
Sasa huo mzee mjane ndiye anamuoa huu msichana ambaye ana mtoto.
Ya, ya,
Na je, ikitokea kwamba mnajua baba mtoto ni fulani wa fulani na yeye hajakataa, sasa inakuwaje? Ama yule ambaye anakataliwa ndiye anakwenda kuolewa na huyu mzee mjane?
Yule amekataliwa.
Oh, ndiye anakwenda kuolewa na mzee mjane. Ah, na yule ambaye
Lakini yule amekubali mtoto ni wake, anamchukua.
anamchukua anaishi naye kama mke wake.
Ya.
Ah.
Na wengine walikuwa anakataa, anasema mimi nitachukua mtoto, bibi mimi sitaki.
Mhm. Mhm.
Alafu huyo
Sasa ikifanyika hivyo inakuwaje?
sasa akisema mimi sitaki bibi, bibi anamwacha mtoto, anampatia mtoto yake, lakini yeye ataoleka pale ingine.
Mm. Mm.
Ya.
Da. Yaani hebu ona hapa kulivyo na tofauti kubwa sana. Yaani kipindi kile kwamba ukimpachika mimba msichana wa wenyewe zile enzi za mzee wangu, ina maana kuwa wazazi wanafuatilia ni nani aliweza kumpatia ujauzito. Wanakwenda kwa wazazi wake, wakishakubali kwamba mtoto ni wetu kihakika, basi anaweza akafanyaje, akamuoa pamoja na kumchukua na mtoto wake, ama anaweza akasema mimi namchukua mtoto, lakini wewe mimi siwezi nikafanyaje, nikakuoa. Inakuwa rahisi, tofauti na ilivyo siku hizi. Siku hizi ni ngumu, eti umempa msichana ujauzito akajifungua, alafu namwambia basi mimi leta mtoto, alafu asalie, inakuwa ni ngumu sana, yeah? Kingine ambacho tumeweza kujifunza kutoka kwa enzi hizo ni kwamba msichana akikataliwa upande huu anakwenda kuolewa na mjane, unajua. Na kuna kigezo kingine sasa, hivi msichana ameweza kupatiwa ujauzito na mvulana fulani, yeah? Lakini wazazi wanajua vizuri sana huyu mvulana kwa ile familia ambayo wanatoka ni sawa, hawatakataa mtoto eti hakupatiana ujauzito, lakini unajua hiyo familia imebeba zile hulka mbovu mbovu, imebeba familia ya wachawi, wezi, yani watu ambao wamekosa heshima, eh.
Wakijua mvulana fulani ambaye anatoka kwa hiyo familia ndo kampatia msichana wetu ujauzito, hapo mnafanyaje jamani? Licha ya kuwa labda hajakataa, amekubali, anaweza kamuoa, anaweza kamchukua, lakini unajua tabia za huko. Sasa kama wazazi inakuwaje? Maana sasa hapo ni katika umefika njia panda.
Na watachukua tu mtoto huyo tu. Mtoto wanamchukua, anasema mtoto ndio kunachukua, lakini msichana yenu hatutaki. Mtoto huyo anakuja kwa ile kijana alimpatika mimba kwanza. Yeah.
Sasa swali ni kwamba kama yule mvulana ndio anatoka kwa hiyo familia mbaya, na nyinyi wazazi wa msichana mnajua yule kijana anatoka kwa familia, yule mvulana anatoka kwa familia ambayo maadili yao ni potovu, hawana maadili wale. So wewe kama mzazi unakubali msichana wako kwende ataoleka kule ama wewe utafanyaje?
Huwezi kubali. Anasema tu mtoto wao wewe wapatie.
Wapatie mtoto wao.
Yeah. Hauwezi kubali tena hiyo. Wanakataa, wanasema hatutaki msichana wetu aende kwa hiyo boma.
Labda niulize mwelekezi wangu, zimesalia dakika ngapi hapo hivyo?
Wa dakika 4.
Haya, tunaeleza kwamba tumesalia na dakika 4. Muda unakimbia sana. So mzee wangu nashukuru sana. So kwenye awamu ya tatu na ya mwisho tutakuja pale uweze kutueleza sasa vitu ambavyo unaona katika enzi hii, kwa hiyo hali ya mahusiano, hiyo masuala ya kunjoo tuishi kama stay, jinsi masuala ya kupeleka mahali ya ilivyo kitambo na sasa, utupe tu hiyo gap, alafu tueleze ni jinsi gani wewe unahisi watu wakiweza kuishi jamii inaweza kuwa imenyooka. Niti Ahmad Khalifa, kijana mashavu mashavu, napenda kutabasam kama kawaida. Kile nisichopenda ni ushambwega. Zidi kimbia kwenye mitandao yetu ya kijamii Durb Radio kwa matamshi na kwa maandishi ni DURB Radio, pale kwenye YouTube, pale kwenye Facebook, kwenye TikTok unatupata mle ndani, kisha unapata taarifa za kipambejeo.
Kwa timba kali za Afrika, Durb Radio ndio mpango mzima.